Rais William Ruto ametia saini amri ya kuondoa msasa ambao wakazi wa maeneo yanayopakana na mataifa jirani wamekuwa wakifanyiwa kabla ya kupewa vitambulisho vya kitaifa, akisema hatua hii itaondoa ubaguzi nchini. Akizungumza kaunti ya Wajir alipoendelea na ziara yake eneo la kaskazini mashariki, Rais Ruto amesema tajriba yake ya miaka 30 kisiasa itampa muhula wa pili ikuluni. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Rais apatie wananchi ID.
Alifika katika uwanja wa Orahey, kaunti ya Wajir kwa kishindo, akipokelewa kwa shangwe, Rais William Ruto akiwatangazia kuondoa rasmi msasa kwa wote wanaotaka kuchukua vitambulisho vyao vya kitaifa nchini.
Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Watu wa Wajir tunakubaliana?
Kwa kuondoa sheria hiyo iliyowekwa kwa sababu za kiusalama miongo 6 iliyopita, Rais Ruto amesema ameanza hatua ya kuleta usawa wa kitaifa.
Ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya. Sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali.
Hatua hii sasa ikitarajiwa kuibua gumzo pamoja na kuongeza kura za wakazi wa eneo la kaskazini mashariki katika uchaguzi mkuu ujao, wengi waliofungiwa nje kwa kukosa vitambulisho wakipata afueni na kuahidi kurudisha mkono. Watu 882 kutoka kaunti tano za Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo na Marsabit walishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2022. Katika kikao kingine na wazee wa kaunti ya Mandera Jumanne usiku, Rais Ruto alisema atatumia uzoefu wake wa kisiasa wa miongo mitatu kuhakikisha na kuachua muhula wa pili mwaka 2027.
Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani?
Rais alizindua baadhi ya miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo, akisema serikali imetenga shilingi bilioni 6.9 kufikisha umeme kwenye nyumba za wakazi wa kaunti ya Wajir. Rais anaendelea na ziara yake Garissa Alhamisi. Emmanuel To, Runinga ya Citizen.